Pale ulipo. Tunaendelea na somo letu linalosema kanuni za uaminifu. Kumbuka tulianza kanuni ya kwanza ya uaminifu, uzaa uaminifu. Tukaenda tukasema uaminifu unaongezeka kwa kadiri ya mtu anavyokuwa mwaminifu. Tukaenda kanuni nyingine nasema ukosefu wa uaminifu unazaa ukosefu wa uaminifu. Tukasogea tena tukasema ya kwamba mtu mwaminifu anakuwa mwaminifu kwa rafiki. Amina. Tukaona namna ambavyo Daudi na Jonathan hata pale walipo kwenye familia ya Sauli palipotokea maafa, lakini Daudi bado aliwakumbuka watoto, alimkumbuka mtoto wa Yonathan anaitwa Ishbosheti, akala naye mezani pake. Tukaona uaminifu wenyewe unakuwa uaminifu kwenye maono. Ukiwa kwenye ibada lazima ujue wewe ni nani. Amina.
Amina.
Wewe ni nani na umekuja kufanya nini na kusudi lako nini na maono yako nini. Kwa hiyo mtu mwaminifu anakuwa mwaminifu kwenye maono yake. Lakini tukaona kwamba mtu mwaminifu pia anakuwa mwaminifu kwa mwenza wake, kwamba tukaona askofu anatakiwa awe mtu sio mlevi, sio mgomvi, sio mpiganaji, awe mtu anaoenda kwa utaratibu. Tukaona pia uaminifu huwa hauungani kuleta ugomvi. Namna ambavyo Paulo alivyoenda kule Kleo akakuta mafitina, watu wameacha kumwabudu Mungu, wameingia kwenye fitina. Hata ilivyo leo watu wanatoka nyumbani kwao vizuri, wanakuja kanisani, majungu wanaanza kupigia kanisani. Yaani fitina, masengenyo yamehamia kwenye ibada. Kwa hiyo unaona uaminifu haupo. Kwa hiyo uaminifu huwa haungani au kuleta ugomvi. Amen.
Amina.
Mtu mwaminifu anaongezeka. Lakini ukiona mtu analeta ubinafsi, ujue huyo sio mwaminifu. Na leo sasa, na pia tukaangalia kwa habari ya mtu mwaminifu hawezi akafanya mambo ya kimwili. Mambo ya kimwili tukaona kwenye Galatia pale 5. Galatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Tukaona namna mambo ya mwilini yalivyo. Kwa hiyo mtu mwaminifu hawezi akafanya au kuleta magomvi au akaruhusu mwili wake utumike ili kuweza kuharibu, kwa sababu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Lakini kabla sijaenda mbali, nataka ujue duniani kuna watu wa aina tatu. Sema watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ana tabia ya shomolo. Sema shomolo. Nani anamjua shomolo? Mtu wa pili ana tabia ya mwewe. Nani anamjua mwewe? Na mtu wa tatu ana tabia ya tai. Watu wangapi? Hao ni watu watatu walio na uaminifu tofauti tofauti. Shomolo ni kandege ambacho akataki shida. Wakristo wamepoteza uaminifu, hawataki shida wao, yani wanaenda kwa hali ya kawaida, imani za kawaida, kuja kwenye ibada kikawaida. Ni hatari sana. Wewe ni shomolo. Nani anajua vishomolo vile vindege vidogo vidogo, haviendegi mbali? Lakini mwewe anataka mizoga. Kuna mtu mwingine anapenda tu hadithi zile za kanisani. Kama mnavyojua tabia ya mwewe. Mwewe tabia yake anavizia vitu vilivyokufa. Au nyie mjui mwewe? Amemsahau kidogo, nimuite hapa aje kwenye ibada tumuone. Mwewe kazi yake mizoga. Mwewe kazi yake kuonea vifaranga vya kuku. Kuna Wakristo akikuta amepambana na mambo makubwa, uaminifu unatoka.
Hivi ushawahi kuona mwewe anamkamata kuku, kifaranga cha kuku, yani kuku mama? Mwewe kazi yake vile vidogodogo, na kama sio vidogodogo anaweza akashambulia hata waliooza, vitu ambavyo vimevunda mwewe. Kuna Wakristo wana tabia hizo, si vizuri. Amen.
Amina.
Unatakiwa uwe Mkristo mbunifu, Mkristo shujaa, Mkristo anayeplani. Ukiingia kanisani ni maombi, hata kama mchungaji hajatokea. Haleluya.
Amina.
Hey. Yaani kuna waka moto, kwa sababu kanisa sio mchungaji tu, kila mtu anatakiwa achukue nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tujitahidi tuwe tai. Jumanne inayokuja nitawafundisha habari hii zaidi. Leo nilikuwa nawapa dondoo, lakini somo letu kanuni za uaminifu, tunaenda kanuni ya 9, inasema mzizi wa ukosefu wa uaminifu ni kiburi. Sema mzizi wa ukosefu wa uaminifu ni kiburi.
Mzizi wa ukosefu wa uaminifu ni kiburi.
Mtu mwenye kiburi ni mtu gani? Eh? Lakini Biblia inasema kiburi huleta mashindano tu. Mtu yoyote mwenye kiburi kazi yake ni kuleta nini?
Mashindano.
Mashindano. Na sifa za mtu mwenye kiburi, ya kwanza kujiinua, kukosa adabu, kukataa kwenda anapoitwa. Mtu mwenye kiburi anajiona yeye ni mtu maalumu, kuziaki na kucheka wenzie, kujiona anafaa kuwa kiongozi. Ukosaji wa mara kwa mara, ni mtu ambaye anakosa mara kwa mara. Lakini nataka kuwaelekeza kuhusu mzizi wa ukosefu wa uaminifu ni kiburi. Ukisoma Methali 13 mstari wa 10, msomaji anisomee Methali 13 mstari wa 10. Methali 13 mstari wa 10. Methali 13 mstari wa 10.
Inasema kiburi huleta mashindano tu,
Ehe. Yaani kiburi huleta mashindano tu.
bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Yaani hekima hukaa nao wanaoshauriana. Kwa hiyo dhima kubwa ya kiburi inaleta mashindano, lakini hekima huletwa na watu wanaoshauriana. Hebu tufanye hivi, tukifanya hili na hili na hili litaleta nini? Kwa nini hatukufanya vile? Kwa nini hatukufanya vile? Kwa hiyo kiburi kinaleta mashindano tu, ndivyo Methali au Sulemani anavyosema kwenye Methali 13 na ule mstari wa 10. Lakini kazi ya kiburi ni kushindana. Ukishaona mahali ambako kiburi kimeanzishwa, hakunaga maendeleo. Sasa huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Hakuna maendeleo. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima inaleta nini?
Bali hekima hukaa nao
Bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
wanaoshauriana.
Mtu mwenye kiburi hataki mashauri yoyote. Anachoamua kaamua. Ni roho ya kujibizana, ni roho ya kujiona yeye ni yeye. Lakini hekima hukaa nao wanaoshauriana. Angalia namna maisha yako yalivyo, unatembea kwenye nini? Kitu kinapoonekana akiwezekani kwako, unaenda kwa mtu kushauriana naye. Unakuwa na mashauri na watu wengine, au unang'ang'ana tu, unajua utafika. Eti Gede, ukiwa hauwezi darasani unafanyaje?
Kushauriana na wenzangu.
Kweli?
Kweli.
Pigeni makofi Gideon. Anasema akiona swali aliwezi, anaita wenzie, anashauriana naye. Na Mungu akupe hekima hiyo, kwa sababu hekima ukaa na wanaoshauriana. Hekima ukaa na wanao.
Shauriana.
Kuna mtu mwingine anaweza kaa na shida, anakaa tu ndani, hazungumzi, utalala na njaa ndugu yangu. Amen.
Amina.
Utakufa na ziki yako. Wengi wanaangamia, lakini hekima ukaa na wanaoshauriana. Jamani, kwenda kuomba kwa mtu si tatizo, hautaonekana mchovu sana. Kuna mtu mwingine kasikia mahubiri kanisani hajaelewa, anashindwa kwenda kumuuliza mwenzie, atanionaje? Ataona mimi bwege. Yaani utaonekana bwege wewe usiyeuliza, hujaelewa, hutaki kuuliza. Hekima ukaa na wanaoshauriana. Kiburi huleta mashindano tu. Tunapoongelea mashindano, nani anaelewa? Mashindano, kila mtu anataka aonekane, kombe liende kwake. Kombe lifanye nini?
Liende kwako.
Liende kwake, yeye aonekane kuwa ni mshindi. Na watu wengi wanaangamia kwa namna hiyo. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi wanaangamia. Huyu mtunzi wa haya maandiko si mbinafsi, ameweka mambo wazi. Akasema kabisa kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa na wanaoshauriana. Wanaoshauriana. Wapi tumekosea? Kama hapa tumekosea, tunafanyaje? Kuna mtu mwingine akikosewa au akikosea au akikosewa, kama ni mke anabeba godoro lake nyumbani kwa babake. Hamjawahi kuona? Maana yake kiburi hicho. Ole wako mkwanywe kidogo kwa kama ndo dadake yuko jirani, unamkuta kwa dadake. Ole wako msukume. Si ajua nyumbani kwao jirani utafanya nini? Kiburi kinakaa kwa watu wanaoshindana, lakini hekima inakaa kwa watu wanaoshauriana. Mbona iko hivi na hivi na hivi? Mbona hiki hakiendi? Kwa nini hiki hakiendi? Ukishagundua kwa nini hiki hakiendi, unaanza kuchukua hatua. Sema hatua.
Hatua.
Na hatua.
Hatua.
Vipi mna njaa? Hatua.
Hatua.
Haya. Haleluya.
Amina.
Lakini namna nyingine ya kiburi ni uasi. Uasi ni mgawanyiko. Uasi ni nini? Ni mgawanyiko. Uasi ni mgawanyiko, pia ni kiburi kinachotokea kwa ndani katika kanisa, halafu kinasababisha mpasuko. Ni mambo ya ndani ndani, ya chini chini tu. Siku hizi bwana. Sio sikio bwana siku hizi hivi na hivi. Wanaanza tu taratibu taratibu, anamwambukiza na mwenzie. Roho inahama, inahama, inahama. Amen.
Amina.
Ni mbaya sana. Matokeo ya kiburi cha ndani daima hutokea kwa sababu ya roho ya kiburi, kwamba uasi unatokea. Hebu tuangalie uasi wa wana wa Kora. Hebu tuangalie uasi wa nani? Wewe mwenye Biblia naomba tuende kwenye kitabu kile cha Hesabu 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Uasi wa wana wa Kora.
16
16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. 16.
inasema, basi Kora
Basi Kora
mwana wa Ishari
mwana wa Ishari
mwana wa
Mwana wa Kohathi
mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu
mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu
wana wa Eliabu na Oni mwana wa Peleti waliokuwa wana wa Reubeni.
wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelisi. Ehe, walikuwa wote hao walikuwa watoto wa Rubeni.
Nao pamoja na watu kadha wa kadha
Pamoja na watu kadha wa kadha
wa wana wa Israeli
wa wana wa Israeli,
watu 250
watu 250
wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano,
wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano,
watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa.
watu wenye sifa. Hawa watu hawakuwa watu vuguvugu. Sikiliza, narudia tena na tena, hawa watu kwenye makanisa wanaoinuka dhidi ya mchungaji hawawi watu wa vuguvugu, ni watu wenye cheo, wa uzao wa Lawi. Amen.
Amen.
Uzao wa kifalme, uzao wa kikuhani, waliinuka. Mtu anainuka sio yule asiyekujua. Mtu anainuka ni yule anayekujua. Mtu anayekushusha thamani ni yule anayekujua. Mtu anayekubeza ni yule anayekujua. Yaani mtu asiyekujua au sio zoeana naye hawezi akasema chochote kwako, kwa sababu hajui lolote. Lakini yule anayejua unalalaje, unakulaje, unafanyaje, ndo huyo adui yako, na ndo huyo adui wa kanisa, na ndiyo mharibifu anayeleta mpasuko kwenye kanisa. Hawa watu walikuwa ni watu wenye sifa, sio vidampa, wakuu. Maana yake hawa watu 250 wa Israeli pia wanayemjua Mungu, wanajua sheria ya Mungu, wanajua kanuni ya Mungu, wanajua matendo makuu aliyoyatenda Mungu. Ndio maana hautakiwi mchungaji uzoeane sana na watu, kwa sababu wanapokuzoea wakijua madhaifu yako yakoje, kile kiwango cha upako cha kumhudumia huyo mtu kinafanya nini? Kinaondoka. Lakini mgeni akija hapa anapokea mara moja. Wenyeji wanang'ang'aa tu, asi mchungaji anafikiria tu, mbona wale mlamkaliandika tunakulaga naye wote, eh? Amen. Tunamfahamu. Moto unaachiliwa, wewe ukupati hiyo moto, ni kwa sababu unamjua, unachukulia mambo kirahisi rahisi tu. Sikiliza, chochote unachokifanya kione kipya kila siku, kione kipya kila siku, weka unyenyekevu kila siku. Kuna siku Mungu atakuhudumia isivyokuwa ya kawaida. Hawa kina Dathani na kina Abiramu, hawa walikuwa watu wenye nafasi, na wakati mwingine walikuwa na uwezo wa kusema na Mungu, wa kusema na nani?
Amen.
Na Mungu. Alikuwa akimsikia Mungu, alafu akasahau kwamba Musa aliwaongoza jangwani kwa ishara na maajabu. Kwa ishara na nini?
Naongea
Na maajabu. Hebu tusome ule mstari wa hiyo hiyo 16:12 uone nini kilitokea.
sijamalizia mstari wa 3.
Wewe soma tu 12. Ehe. Kama umeandika andika 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tena huyu anasoma 16 tena mstari wa 12. Mstari wa 12 unasemaje?
Anasema, kisha Musa akatuma kuwaita
Ehe. Kisha Musa akatuma kuwaita hawa watu akina Kora na Abiramu.
Dathani na
Sio Abrahamu bwana.
Abiramu
Ehe.
wana wa Eliabu, nao wakasema,
Ndiyo. Nao wakasema hatuji sisi.
hatuji sisi.
Kuna wakati mtu unamtumia ujumbe aje, anakuambia siji mimi. Kwani mimi tu ndo kumfuata huyo mchungaji? Eh? Anasahau wapi alikotoka. Anasahau Mungu alimtendea nini. Si kama anasema na watu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasahau kabisa wapi Mungu alikomtoa.
Anaangalia kwa hapa jirani. Mara zote ukiangalia kwa hapa jirani, neema ya Mungu itakupita ndugu yangu. Neema ya Mungu itakuacha. Neema ya Mungu haitakuhudumia. Kila siku mtu ni mpya kwa kadiri anavyojiachia mbele za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisema ujue kama unavyojua ni kitu tofauti. Kuna siku nguvu ya kuhudumia ni Mungu mwenyewe anahudumia kwa kadiri alivyoachiliwa. Hawa watu wakamdharau, wakasema hatuji sisi. Biblia yako inasemaje hiyo Hesabu 16 mstari wa 12? Tafsiri ya ulimwengu inasemaje?
Baadaye Musa
Baadaye Musa
akatuma ujumbe
akatuma ujumbe
ili Dathan
ili Dathan
na Abiramu wana wa Israeli
na Abiramu wana wa Israeli waitwe,
waitwe, lakini wakasema,
lakini wakasema
hatutakuja,
hatuta kuja, hatutafika, hatutakuja.
hatutakuja.
Fikiria, Musa aliwatoa mikononi mwa Farao. Mikononi mwa nani? Mwa Farao. Kama aliwatoa mikononi mwa Farao, fikiria wanamwambia hadharani kabisa, hatutakuja. Hatutakuja. Ni hali ya hatari sana hiyo. Ni hali ya nini? Ya hatari sana hiyo. Ni hali ya hatari sana. Kwa nini? Kiburi. Kiburi. Mzizi mkubwa wa ukosefu wa uaminifu ni kiburi. Nasema tena, mzizi mkubwa wa ukosefu wa uaminifu ni nini? Ni kiburi. Wanajibu kabisa, hatutakuja. Kamwambie aliyokuambia uje uniite, hatutakuja. Unafikiria utafanyaje? Musa akasema watu kumbe wananidharau. Wananidharau? Sasa nataka Mungu awatendee jambo ambalo wanadamu wengine hawajawahi kutendea. Twende kwenye kile kitabu cha hiyo hiyo Hesabu 16 anzia mstari wa 28 mpaka 33.
Inasema, Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma
Ehe. Kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana ameniita
ili nifanye kazi hizi zote,
ili nifanye kazi hizi zote,
kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu
kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe.
mwenyewe. Kama watu hao wakifa kifo cha siku zote,
Kama watu wakipata adhabu ya siku zote, mara katumbo tu, mara kichwa kinauma kwa hapa tu. Amen.
kama watu wote wafavyo,
Kama watu wote wanavyokufa.
au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote,
Ehe. Kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi
hapo basi Bwana hakunituma mimi.
Bwana hakunituma.
Lakini Bwana akiumba kitu kipya,
Lakini Bwana akiumba kitu kipya
na hiyo nchi ikafunua
na hiyo nchi ikafunua kinywa,
kinywa chake
alafu Abigaili akaingia mzima mzima, anajiona hey, hey, hey.
na kuwameza
Hey. Hey. Hatari.
pamoja na wote walio nao, nao washukiao shimoni wali hai.
Ndio.
Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana.
Amina. Musa sasa akaomba, akasema, Mungu, hao watu wasife kifo cha kawaida kwa sababu wamekudharau wewe. Ikiwa kwa kawaida tu mara lupweku, mara si utumbo, mara si nini, ni vitu vya kawaida watu wamevizoea. Hawa watu wanatakiwa washuke chini wakiwa wako hai, nchi ipasuke, alafu watumbukie. Mathalani kama tuli
Basi ilikuwa Hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake
Ndiyo. Ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake
na kuwameza
na kuwameza watu hao 250.
na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaona watu walimezwa na vyombo vyao na wale walioshikamana nao. Adui zako leo waambie wasife kifo cha kawaida. Amen.
Amina.
Adui yako anayekufuatilia asiondoke kikawaida.
Amina.
Yule aliyoshika miguu yako, aliyochukua damu yako, aliyofanya chochote, asiondoke kwa namna ya kawaida.
Amina.
Maana ikiwa kawaida utatulia, ndio kawaida tu, alianza vile akaondoka. Kitokee kifo cha namna nyingine ambacho kitampa utukufu nani? Mungu. Ambacho kitampa utukufu nani?
Mungu.
Mungu. Tunaona kabisa kuna vitu vinatokea kwenye familia ni kwa sababu tu hatujasikia sauti. Kuna vitu vinatokea kwenye kanisa kwa sababu tu ya kudharau mchungaji, ya kudharau mamlaka inayokuhudumia, ya kudharau kile ulichoambiwa. Lakini pointi nyingine, uaminifu ni sehemu muhimu ya tabia yako. Uaminifu ni sehemu muhimu ya nini? Ya tabia yako. Kwa kadiri muda unavyozidi kwenda, tengeneza tabia ya uaminifu. Tengeneza tabia ya nini?
Ya uaminifu.
Ya uaminifu. Amen. Tengeneza tabia ya nini? Ya uaminifu kwa kadiri unavyozidi kuishi duniani. Amini. Amini. Lakini kitu kingine, mazoea huzaa roho. Mazoea huzaa roho wa ukosefu wa uaminifu, au mazoea huzaa ukosefu wa uaminifu. Wewe unaandika mazoea huzaa ukosefu wa uaminifu. Naomba Beta nisomee Marko 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mazoea huzaa ukosefu wa uaminifu. Marko 6 3 mpaka 4. Mazoea huzaa ukosefu wa uaminifu. Ile namna ambavyo watu wamezoeana sana. Hata kwenye biashara mtu akikuzoea sana anatamani akukope, akuzungushe. Amen. Kwa hiyo kumbe mazoea ni ukosefu wa uaminifu. Huzaa ukosefu wa uaminifu. Marko 6 mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka wa 4.
Je, huyu si yule seremala
Unaona, wakasema huyu si yule seremala?
mwana wa Maria
Mama yake alikuwa anaitwa Maria
na ndugu ya Yakobo,
na ndugu zake walikuwa wanaitwa kina Yakobo, Yosefu na Simoni na Andrea na umbu lao sio alikuwa anaitwa nani yule?
Yosefu, Yuda na Simoni.
Amen. Mazoea yanaharibu. Mazoea huzaa ukosefu wa nini? Wa uaminifu. Sasa yule si mtoto wa fulani, baba fulani yule. Baba fulani yule. Kazi yake ndio hiyo hiyo. Amen. Kwa hiyo unaposema baba fulani yule, Mungu akae tena pamoja na wewe kwa sababu umemshusha nini? Thamani. Kama umemshusha thamani, kinachokutokea sasa hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mazoea huzaa ukosefu wa uaminifu. Usizoelee upako wa Mungu. Usizoelee majira ya kwenda kwenye ibada.
Chukua hofu unapoenda kwenye ibada. Chukua yani hofu kubwa. Usizoelee ibada, kwa sababu ibada anayooperate ni Mungu mwenyewe. Hatuhubiri maneno ya kwetu, hatuhubiri maneno ya kufurahisha watu. Anasema si yule mwana wa seremala na ndugu zake Yosefu, Yuda, Simoni
Yuda, Simoni na dada zake wako hapa pamoja nasi.
na dada zake wako hapa hapa mtaani, au wako hapa hapa Yerusalemu, wako hapa hapa. Na ndivyo vitu ambavyo vinawakosa watu wengi. Vitu hivyo vinawakosa watu wengi. Anasema ndo yule yule tu, tunamjua, tunamjua. Tunafanyaje? Tunamjua seremala yule, baba yake seremala, ndugu zake tunawajua. Kwa nini? Walikuwa wakimjua Yesu kwa namna ya kujua uungu ulioko ndani ya nani? Wa Yesu. Na hata sasa kuna watu wanasema Yesu si alikuwa tu mtu wa kawaida. Sikiliza, Yesu alikuwa kitu cha kitofauti. Amen. Alikuwa ni jambo jingine katika hii dunia. Ni mtu mwingine. Kama ukimjua kwenye moyo wako vizuri, Yesu ni zaidi unavyozani. Amen.
Amina.
Shida zako mkabidhi Yesu. Mawazo yako elekeza kwa Yesu. Fanya ufanyavyo. Yesu ni mfalme wa wafalme. Wengine walikuwa wanamjua tu mtoto wa seremala, mtoto wa Yusufu yule. Ninakwambia upako usioweza kuuthamini, nguvu ya Mungu usioweza kuthamini haiwezi kukuhudumia. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Simama pale ulipo kwa miguu yako.
Kama nataka kuandika maombi unaandika.
Simama kwa miguu yako pale ulipo. Amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunaenda kuomba sasa. Tunaenda kumwomba Mungu.